Wanaweza wakakupa kile kitu ambacho unakihitaji, na ndio maana hatukutaka kuwa na ubahili wa kutumia kiasi kikubwa cha shilingi bilioni 2 kuweza kufanya usajili ambao hivi sasa tunaamini kabisa kwamba unatulipa na unaendelea kutulipa kutokana na matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata katika msimu huu tofauti na msimu uliopita.
Na uzuri ni kwamba kazi ikiwa nzuri hakuna haja ya kujieleza sana.
Hapana, hujielezi.
Mm.
Na mashabiki walifikisha ujumbe mkubwa sana kwa wachezaji wetu, management pamoja na benchi la ufundi, kwamba nini ambacho wanakihitaji. Ujue tulikuwa na matokeo mwanzo huu wa msimu, hatukuwa na matokeo yale rafiki mwanzo ambapo tulianza, tulipoteza na Simba, tukaja tukashinda na Namungo, tukaja hapa tukashinda na Kagera, tukasare na Tanzania Prisons, tukapoteza na Fountain Gate. Pale ndo watu tukasema labda kidogo tunasubiri, lakini tukaenda tukasare na Ken Gold Mbeya, tukapoteza na Dodoma.
Mm.
Kila mmoja akasema kwa nini tunapoteza mechi ya pili sasa? Tukapoteza tena mechi mfululizo, mechi mbili mfululizo ambao tukapoteza na JKT Tanzania. Tena bora upoteze, lakini tukapoteza kwa magoli 4-2 ugenini, kitu ambacho kusema ukweli kilisema kwamba hakuna mchezaji ambaye aliridhika ama alifurahia na ule mwenendo wa matokeo.
Mm.
Na ndio maana kuanzia pale Tabora mpaka tunavyozungumza hatujawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Tukashinda na Pamba, tukashinda na Mashujaa, tukashinda na Yanga, tukaenda tukaja hapa tukasare na Singida Black Stars, tukaenda tukashinda dhidi ya KMCFC, tukaja tukashinda juzi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo unaweza ukaona yale matokeo ya nyuma kwa namna gani ambavyo wachezaji walikuwa wana hasira. Yaani kwamba inawezekanaje sisi wachezaji wenye platform kubwa, wenye uwezo mkubwa, yani professional kabisa, tunafanyaje kiasi hiki?
Mm.
Kwa hiyo wachezaji walikaa pamoja na pia tukafanya maboresho kwenye benchi la ufundi ambapo mpaka hivi sasa linaongozwa na kocha Anset na kufikisha michezo 6 tukiwa tumeshinda 5 na kusare 1, kitu ambacho kwa Tabora hakikuwahi kufanyika katika msimu uliopita. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia, lakini pia kuwashukuru na kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia mashabiki kwa maana ya wanatabora wote ambao wamekuwa wakitunga mkono kila siku kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa bora zaidi na tunaendelea kufanya vizuri, tunaendelea kusambaza asali kwa kila mmoja ambaye anakutana Tabora United.
Mm.